Okay, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu sana katika exclusive interview. Na siku hii ya leo katika exclusive interview tumeweza kupata nafasi ya kufanya mahojiano na Shilole Shishi Baby. Ni baada tu ya kuhamishwa kwa mgahawa wake kutoka ulipokuwa maeneo ya Kinondoni na kuhamia sehemu nyingine kabisa ambako ndiko kwa sasa biashara yake ilipo. Sasa tukataka kujua kwamba kuhusiana na hili imekuwaje Shilole kuhama kutoka SHISHIFOOD ile ya zamani ambayo watu walishaizoea, na ilimchukua muda gani mpaka kuja kuwa Shishi ambayo kwa sasa imesimama tena na kazi zinaendelea kama kawaida.
Kutoka SHISHIFOOD ya pale Kinondoni nyuma ya Airtel mpaka SHISHIFOOD kuja hapa Ada Estate Oysterbay. Ilinichukua kama miezi miwili hivi, na sababu ya kuhama pale kuhamisha ofisi ilikuwa ni kwa sababu nyumba ilikuwa imeuzwa. Kwa hivyo nikawa nimelazimika kuhama na kumwachia nyumba alionunua ambao ameivunja na kuifanya apartment ghorofa.
Okay. Uliamua tu.
Hawezi kwa sababu hakuwa yeye alikuwa anahitaji kufanya makazi ya biashara, kujenga ghorofa.
Okay.
Kwa hiyo utaweza kuongea naye mtu wa namna hiyo? Yeah.
Okay, imekugharimu kiasi gani sasa mpaka sasa hivi, na huhisi kwamba uta lose baadhi ya wateja ambao walikuwa washazoea?
Sijaweza kuruhusu na wateja hawezi kuamini, wananipenda, wananifuata hapa, wanapaulizia.
Okay, Shilole, hongera sana, lakini hauhisi kwamba unaweza ukapoteza wateja?
Yaani ndio kwanza wateja wanazidi kuongezeka.
Okay.
Sijaruhusu chochote, yani kiukweli. Sababu sio mbali hata na hivyo kutoka huku mpaka hapa.
Okay.
Nimeshawaambia wateja wangu tangu mwanzo kwamba ninahamisha location kutoka pale na kuhamia sehemu fulani. Kwa hiyo wateja wangu wote ninao kwenye group la wateja lipo tuna namba. Kwa hiyo wanaelewa. Labda wateja wapya tu.
Na vipi, umepitia changamoto gani hasa mpaka SHISHIFOOD hii tena mpya imesimama hivi?
Of course changamoto ni nyingi sana mdogo wangu, tena sio ndogo, ni nyingi mno, zinahitaji, yani ingekuwa mwanamke mwingine au mtu mwingine tu angeshindwa. Mimi ni mwanamke kweli wa nguvu.
Okay.
Na hapa ni labda tu nikwambie ni gharama ya nyumba mpya kujenga hii, nadhani umeona.
Yeah, exactly.
Hapa palikuwa kama poli. Kutoa sehemu kuwa poli na kupafanya sehemu pakawa pastarehe panapendeza hata kukaa kwa mtu na kuweza kuenjoy, sio kazi ndogo.
Yes, true.
Yes.
Kwa hiyo tutegemee kwamba hapa ndo SHISHIFOOD ya kudumu, hauwezi ukahamisha tena.
Hii ndio Shishi Food ya kudumu.
Okay.
Yes, hapa ndio headquarter, kwingine kutaendelea.
Na vipi kuhusiana na wateja wako wale wa zamani, hauhisi kwamba huku ni mbali sana Shilole?
Mimi naona hapa sawa, tena hapa nadhani ni pazuri zaidi sana sana sana, kwa sababu pana ukaribu kutoka hapa na barabarani, yani mtu panarahisika rahisi like kwa wepesi kumuelewesha mtu kwamba niko sehemu gani. Yes, ni hivyo tu. Anything else?
Kuna taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu chakula unachoposti na chakula unachokipika kwamba ni tofauti, kwamba unapika chakula kibaya eti.
Labda tu niwaambieni kitu kimoja katika biashara au wanawake ambao tunasapotiana always waga tupendane. Sawa? Na mwanamke ndio mchawi wa mwanamke mwenzie.
Exactly.
Akiona mwenzie anafanikiwa kufanya mambo mazuri makubwa, hamsapoti kwa nia nzuri, anamsapoti kwa nia mbaya. Mimi hapa vyakula vyangu vina kila grade. Kuna chakula cha 5,000, chakula cha 7,000, chakula cha 8,000, chakula cha 10,000, chakula mpaka cha 15,000. Kwa hiyo ni uamuzi wako wewe unataka kula nini kutokana na hela yako. Ukitaka kula chakula kizuri zaidi, na maana kiwepo na wingi wa vitu, lazima una hela ya kutosha. Usiwe na hela yako ndogo ukasema kwamba unataka kula chakula cha hela nyingi, huo utakuwa ni uongo. Kwa hivyo basi, kuna watu tu niliwaona juzi walikuja kwa lengo la kuja kunichafua, lakini mimi abadan sichafuki. Mtu umekuja kuagiza chakula cha bei rahisi afu unakipiga picha, umeshamaliza kula kuku, umekula na vitu vingine, unakipiga picha ili uniharibie mimi. Mimi uniharibie. Umeona? Kwa hiyo naangalia tu kama naona ni changamoto ambazo tunazipitia. Hizo ni roho mbaya. Nani anakuambia ni wivu. Mgwajima anakuambia ni wivu tu. Huyu ni wivu tu kweli. Mimi napenda kuona watu wanaoneana wivu kwenye mambo ya maendeleo. Muonee mwenzio wivu. Ukiona Shishi kafungua sehemu kama hii nzuri, ongeza iwe kubwa na wewe ufungue nzuri kama hii.
Support. Yeah.
Na nahisi wanatumwa, mwambie mimi niko vizuri na hata sihangaiki na mambo. Nadhani umeona hata sihangaiki nao.
Yeah, kweli.
Umeona? Kwa hiyo ni hivyo.
Miongoni mwa wasanii wanaofanya kazi vizuri kabisa na kupata sapoti kutoka kwa viongozi mbalimbali ni pamoja na wewe Shilole. Huwa unajisikiaje unapopata sifa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali?
Na feel proud kwa kweli na kufurahi na kuona kwamba kumbe ninavyovifanya vinaonekana. Unaelewa? Watu wanakuambia msifie mtu akiwa yupo, sio hayupo ndo mpe sifa zake. Kwa hivyo basi mimi ninafurahiaga sana kuona wa viongozi wanakuaga wananiongelea mimi kama mfano. Hata marehemu Ruge mimi nilikuwa ni mfano wa wasichana wengi sana, alikuwa akinitolea. Anasema kabisa ni Shishi, wewe ni mfano wa wasanii wenzio wengi. Kwa hiyo najivunia hivyo pia, nafurahi na nazidi kuongeza changamoto zaidi.
Okay, Shilole, Uchebe amekuwa akiongea mara kwa mara kuhusu kukusisitiza kuwa vizuri katika masuala ya dini na kuendelea kumwabudu Mungu vizuri na kuachana na masuala ya kidunia. Hilo pia unalizungumziaje? Kuna tukio moja hivi liliwahi kufanyika maeneo ya Mlimani na Shilole bwana ukaonekana kumpinga sana Pierre. Watu wakaanza kufufua makaburi eti wewe kufufua picha zako za zamani za utupu na video na vitu kama hivyo. Ulijisikiaje?
Haziniumizi chochote kwa sababu picha zile ambazo zilikuwa za ukweli zilikuwa za kwangu kweli. Kwa mfano kama ile picha ambayo nilikuwa ziwa limetoka bahati mbaya nilipokuwa kwenye show huko Ubelgiji ni kweli. Kwa hiyo vitu ambavyo vilishapita mimi haviniumizi. Yeah, haviniumizi kabisa. Ni wivu tu. Yaani hawana lolote, ni wivu tu. Kwa sababu wewe mjadala huu unauibuaje na mjadala uliopita, haviingiliani. Jibu swali kutokana na muda ulioulizwa. Usilete wakati uliopita na wakati huu.
Nakwambia mashabiki wako
Nawapenda sana mashabiki wangu na nataka niwaambie tu watu ambao wanafuatilia maisha yangu, wanifuatilie mimi kwenye ukweli na uhalisia.
kwenye positive.
Wasipende kuniingiza kwenye vitu ambavyo mimi sihusiki navyo. Mimi ni Shishi ambaye nimebadilika 100% na nawapenda na waendelee kunisupport, na kama mtu anahitaji kujifunza maisha kupitia mimi aje.
Okay, hivyo ndivyo ilivyo na hivyo ndivyo tulivyopata nafasi ya kuweza kufanya mahojiano pamoja na Shilole kuhusiana na kazi yake ya SHISHIFOOD, ya upishi na vitu vingine kama hivyo. Wewe una nini ambacho unaweza kukiongea? Unaweza ku drop comment yako hapo chini. The next time mimi nitapita nayo. Naitwa Given Mashishanga and stay watch Global TV.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.